Inakuwaje ndugu zangu wa YouTube, nashukuru sana kwa siku nyingine tena. Ni Eli Phaz. Nawaleteni somo lingine tena na nashukuru sana, nazidi kuona ndugu zanguni mnanisupport na kuzidi kusubscribe, na ningombeni mzidi kufanya zaidi ili tuzidi kuletea na mambo tofauti tofauti, tuzidi unajua bwana kujifunza kwa pamoja kuhusu mambo yetu ya muziki. Kwa hiyo bila kuchukua sana muda, leo nimependa kwanza niwafundishe mfumo wa kwanza kujifunza katika gitaa. Ili ni kwa ajili ya watu ambao ndo wameanza kupiga au ndo wanapenda wafike mbali. Unajua katika maisha kote lazima uanze chini. Kwa hiyo mfumo wa kwanza katika kujifunza bila kupeleka muda, kwanza kitu cha kwanza jifundishe open chords. Open chords, unajua katika gitaa kuna makodi tu kama ya open na unayopiga hapa C, D, A minor. Alafu kuna bar chord. Bar chord ni ile unazishika hizi unabana hapa chini hapa unaimba kama mimi. Kwa hiyo hapa na kwa ma bar chord ndio unaona sema ukianzia chini ndio utakuelewa zaidi. Kwa hiyo kodi, mfumo wa kwanza inabidi ujifunze ni wa open chord. Kodi ya kwanza inabidi ujifunze ni kodi ya C ambayo nishaifundisha katika video nyingine. Kwa hiyo tunakuwa katika key ya C. Kuona kuna piga ni C, kuna C major na C minor. Kwa C minor unaweza ukaishika kama hivi. Sema ni ngumu sana hapa kuishika. Kama ngoja nikuletee hapa, au unaweza ukaishika hapa kwenye unahesabu 1 2 3, unabaki kila kitu. Kidole hiki hapa cha tatu kinashika nyuzi ya 4, kidole cha mwisho kinashika nyuzi ya tatu, na hiki hapa kinashika nyuzi ya pili, fret ya 4. Ya hapa fret ya inakuwa fret ya tatu, kidole cha pili kinakuwa kwenye fret ya 4, hivi vidole vya mwisho vinakuwa viwili vinakuwa kwenye fret ya 5. Ya hapa ndo C minor, ya hapa C major. Sema C minor ukitaka kwa sababu hapa ni bar chord. Ukitaka kuishika ambayo si bar chord inakuwa ngumu, kwa hiyo inakuwa kwa mtu ambaye anaanza anza inaweza kawa shida sana. Kwa hiyo unashika hii hapa kwenye C ya kawaida, alafu unakuja kwenye nyuzi hapa hii nyuzi ya 4 fret ya kwanza tunaishika. Alafu hii hapa ya nyuzi ya tatu nairuka. Ngoja tuweke hapa hiki kidole cha kwanza ndio hiki cha 4 ndio kinashika hii hapa. Hapa kinashika hii hapa kama hivi. Alafu hapa hii unairuka unakuja unashika nyuzi ya pili fret ya kwanza, kwa ndo unapiga C major, C minor. Kwa hiyo unaenda kwenye D, unakuja kwenye D major ambayo nishaifundisha vile vile, unaweza kuanza katika vingine, alafu unakuja kwenye D minor. Kutoka kwenye hizi hapa mbili, D major, D minor, D major, D na hii kwa sasa hivi unaijua, kama hujui nenda kwenye video nyingine pale itakuonyesha. Alafu D minor, alafu nakuja tena kwenye E minor. E minor ni vidole vitu viwili vya katikati vya vinakuja vinashika, unahesabu fret ya kwanza, fret ya pili. Hii hapa inashika kwenye, na kama unavyoona nyuzi ya tano, hii hapa inakuja inashika kwenye nyuzi ya 4, sema kwenye fret moja. E minor. Ukitaka major tu, major unakuja tu unaweka kidole cha kwanza kwenye nyuzi ya tatu, fret ya kwanza. Minor, major, minor, major. Ukitoka hapo ndo unakuja kwenye F. F naishika hivi. Kidole cha kwanza kinashika hizi hapa mbili, hapo unashika hii hapa, hapa inakuja kinashika hapa, alafu unakwenda kwenye G.
G ndo kama unavyo G, F minor, unaona kidole cha katikati unakishusha tu, unakitoa, alafu kidole cha kwanza kinashika hizi nyuzi tatu, alafu kinakuja tu kinashika nyuzi ya nne kwenye fret ya tatu hivi. Hii hapa inakuwa minor, F minor. Ukikiweka tena hapa katikati inakuwa major. Ukikitoa inakuwa minor, major, minor. Hapo unashika tatu hizi, unaweka hii hapa. Ukiweka hiki hapa katikati inakuwa major, minor. Alafu unakuja kwenye G. G vile vile unaweza kama ulivyoshika F ukapandisha tu hadi hapa kwenye fret ya tano, hapa na kwenye fret ya tano. Sema vile vile kama ulivyoshika F, F major, G major, F major, F minor, F major, G sorry, G major, G minor. Au mtu mwingine G major ndio ile tunapenda kushika hivi, ambayo anajua, kila mtu anayejua. Kidole hiki kinashika hapa, uko kwenye fret ya tatu, kidole cha pili kinashika kwenye fret ya tatu, kidole cha kwanza kinashika nyuzi ya tano, fret ya pili, alafu zingine zote tunaziruka, unakuja tena unakuja shika hapa ya mwisho, fret ya tatu, nyuzi ya kwanza. Au unaweza tu hii hapa ukapandisha kwa hapo kwa juu kwenye fret ya kwenye nyuzi ya pili, fret ya tatu, alafu kidole cha mwisho ndio kikashika hii ya mwisho huko. Sorry. Unaweza vidole viwili vinashika hizi hapa nyuzi za mwisho mbili, sema kwenye fret ya tatu vile vile G. Alafu nakuja tena kwenye G A major. Kumbuka ukitoka kwenye F major, G major, A major, unaweza kufanya vile kama tulivyofanya A minor, A major, A minor, A major, A minor. Au unaweza kuishika hapa tu, wengine wanaishika hapa hivi kama hivi A major. Vidole vitatu vinashika, unashika hii hapa kwanza nyuzi ya pili, na hapa inaenda kwenye nyuzi ya tatu, na hapa inaenda kwenye nyuzi ya nne. Alafu unaanza kupiga kwenye nyuzi ya tano. Usipige kwenye, usianze kupiga kwenye nyuzi ya sita, unaanza kupiga kwenye nyuzi ya tano hapa. Minor inakuwa hivi. Una kidole cha kwanza kinashika nyuzi hapa, kinashika kwenye fret ya kwanza nyuzi ya pili. Kidole cha pili kinashika nyuzi ya nne fret ya pili, alafu kidole cha tatu kinashika nyuzi ya tatu fret ya pili vile vile. Alafu unaanza kupiga katika kwenye hii hapa, alafu unapiga zote. Ukipiga meja tu iki hapa kidogo ndio unakipandisha note kama hapo, unakuja zote zinakuja zinakaa katika fret moja ambayo ni fret ya pili zote, vidole vyote. Hapo inakuwa major. Nikirudi kwenye alafu tunakuja tunamalizia na B. B ndio hii hapa. Kama unaona kama ulivyoshika A hapa. Yaani chukulia kwa mfano kama unaona kidole hiki hapa, chukulia kama hiki kidole ndio kimeshika kila kitu. Kwa hiyo unapandisha kila kitu moja, mbili. Kwa hivyo hiki kidole kinakushikia. Kwanza kwenye nyuzi ya tano unaweza kupiga nyuzi ya tano. Kitakupiga minor kama vile vile. Hii hapa hiki kidole kiki cha mwisho ndio nakishusha chini na kwa hivi. Kama mwanzoni nilivyosema hivi, unaenda kama hivi. Shika hapa, nimekuonyesha B mwanzoni tu. B minor, alafu unarudi tena kwenye C. B major na kuanza zote chini au hivi. Unaona hapa kwenye minor inashuka chini. Kwa hiyo ikiwa kama hivi, mimi napenda kushika hivi. Minor na kwa alafu tena kwenye C. Hizi hapa ndo kodi ambazo zinatakiwa ujifunze kwanza mwanzoni. Kuna C, unaanza kupiga kwenye nyuzi hapa, C major, C minor, Sasa na B, ukaenda kwenye B minor, C minor, E minor na ni moja tu chini. Alafu kaenda kwenye D major, D unaanza kupiga kwenye hii hapa. Hii hapa ya nne. Ya sorry, ya tatu, ya tatu, ya nne, ya nne. D major, D minor. Unaenda kwenye E major unapiga kila kitu kuanzia ya juu. E major na E minor. Alafu tunakuja kwenye F ambayo tunaanza kupiga kwenye nyuzi ya nne. F major, F minor, G major, G minor, A major, A minor. Huyu unaweza kushika hapa A major, A minor. Unaona bwana, alafu tunakuja kwenye B, B major, B minor, tunarudi kwenye C. Kwa hiyo hizi hapa kodi zifanyie mazoezi kwanza uzijue, alafu baadaye ukishazijua ndio nakuja kuonyesha sasa mfumo wake ambao ni jinsi gani unaweza kutengeneza muziki, kwa sababu ukitengeneza muziki hauendi, yani kuna mfumo unaofuata. Kwa kuna somo ambalo nimelianza kufundisha jinsi ya kujua muziki. Kwa hiyo nitakuwa naenda kiundani zaidi muziki, uelewe kwa nini mtu anashika kodi, kwa nini kuna minor na kwa nini kuna major, na ni wapi na ni saa ngapi unaweza ukazitumia. Kama unataka kutengeneza nyimbo yako au kuna nyimbo yako ipo kichwani, sema unataka uipige katika gitaa, utafute kodi zako, basi itakuwa rahisi kujua kuipiga kutokana na somo lako. Kwa na lenyewe ni somo linakuja, nitaweka linki chini ya hii video, ile somo lipitie, uweze kujifunza, uweze kujua na uweze kutengeneza muziki wako. Yaani ukizijua kodi tunakushika gitaa, ukiwa unaimba ujue bwana nasikia melody inaenda hivi kichwani, alafu unakuja tu unaipiga. Basi zinapo ndo kodi za kwanza, jifunze. Naweza nikakupata, naweza kuchukua iko C, ukachukua na D, ukachukua na major, kanitengeneza nyimbo yako. Alafu kuna somo lingine tena nawaletea jinsi ya kutumia mkono wa kulia, kwa sababu mara nyingi sana tunakuwa tunafanya mkono wa kushoto, sema mkono wa kulia tulikuwa tufanye. Na nya video inakuja. Kwa hiyo naombeni ndugu zanguni, zidi kusubscribe na mzidi ku comment na kushare, na kuna video kibao sana ziko njiani zinakuja kwa wale ambao mnataka kujifunza gitaa zaidi kwa haraka ili muweze kujua. Asanteni, zidi kusubscribe. Bye.